Kufika hapa dhuhuri ya leo kuzungumza nanyi. Imekuwa safari ndefu ya miaka na mikaka, imetupata milima na mabonde. Tumekuwa hapa tukitembea na nyinyi wakati wa tear gas. Mnakumbuka tear gas? Wakati ya maandamano ya kura kuibiwa, nilitembea na nyinyi. Ndugu zangu, kwa heshima kubwa, mimi nimelelewa mji huu wa Bungoma. Nimekuwa nikiuza maziwa ya mzee wangu hapa nyumbani katika hoteli hapa Bungoma. Nimekuwa nachoma matifali ili nisome niende shule. Nimefunza shule ya upili ya Bungoma, shule ya Baptist Bungoma. Na mimi naamini sijakosea yeyote, na niko tayari kufanyia watu wa Bungoma kazi. Mimi niko hapa, watu wa Bungoma. Mimi babangu na mamangu hawajulikani, lakini kwa sababu ya upendo wenu na heshima yenu na kwa sababu ya safari tumetembea pamoja, na ni kwa neema ya Mungu nimefika umbali nimefika. Na wale ambao wananidharau mimi, wanasema sijawahi fanya chochote, kwamba sijawahi kuwa chief, sijawahi kuwa mkasa. Mimi naombea huyu Mungu, siku moja watatusalimia kwa heshima, kwamba pale tunapoendelea kupata maendeleo na baraka wajionee kwa macho. Mimi watu wa Bungoma na mji wa Bungoma, kuna watu wa matabaka mbalimbali. Kuna Wajaluo wako Bungoma, kuna Wakikuyu wako Bungoma, kuna Wanubi wako Bungoma, kuna Wabukusu wako Bungoma, kuna Watachoni wako Bungoma, kuna Watura wako Bungoma, kuna Wasabaot wako Bungoma, kuna Wateso wako Bungoma. Kila mtu ako na haki ya kujivunia kuwa mtu wa Bungoma. Mambo ya kubagua watu kwa misingi ya dini, misingi ya kikabila, misingi ya itikadi kali, mimi mkinipa kura tarehe 8 mwezi wa Disemba, hayo mambo yatakuwa yamekwisha, na vijana wa Bungoma tusonge mbele. Mimi nataka kuwahakikishia watu wangu, kazi ya seneta ni kuleta pesa kutoka Nairobi, vijana waweke pesa mfukoni, wanawake waweke pesa mfukoni. Kama ni kuzaana tuzaane, tuweke madawa hospitalini, tutengeneze barabara, wakulima wa miwa walipwe kwa wakati unaostahili. Mambo ya vitendawili na hadithi za Abunuwasi zimekwisha na wakati. Kwani kama mimi wananidharau namna hii, wewe kijana ya bodaboda, wewe mama mboga, wewe konkodi wa manamba, wewe muuzaji unatembea bila kiatu, huyu jamaa anakudharau namna gani? Ndio mimi naomba kama mtu anajidai anajua president, ati anakunywa chai na president, ati anatembea kwa ndege na president, my friend, enda panda na ndege na president, wachana na sisi maskini tujipigie kura. Niseme nisiseme? Sera, ajenda, ruwaza na mipango ya kutetea haki ya mtu wa Bungoma. Na mimi niko tayari kutembea na nyinyi, ama namna gani? Sasa mtu akikuja na Raila Odinga, mimi sina shida na Raila Odinga. Ukikuja na William Ruto, I have no problem with William Samoei Ruto. Ukitaka kuja na Kalonzo Musyoka, I am at peace with my soul. Lakini huwezi kuja Bungoma ukatishatisha watu, ukaanza kutusi Papa wa Roma, ukafikiria hana vijana. Andui, this is an auspicious opportunity to discuss the pedagogy and cognitive direction of the people of Bungoma. Niseme nisiseme? Hao watu wananidharau, wanaweza piga kizungu namna hiyo? Ndio mimi nawaambia usione wembamba wa reli ukadhani haipiti, my friend. Mimi nataka niende Nairobi niwafanyie kazi. Hizi kazi za polisi tunasema, kama wewe ni Mjaluo huko Bungoma, kama wewe ni Mnubi huko Bungoma, kama wewe ni Mkikuyu huko Bungoma, kama wewe ni Mbukusu na Mteso huko Bungoma, kama unaweza kazi ya jeshi, nitakushika mkono uende utetee serikali ya nchi ya Kenya. Ile mambo ingine ati wewe unachukua ukienda kuomba kazi, ukipeleka mtoto wako kwa ofisi ya mtu, anaambia msichana wako simbula, simbula, simbula. Hiyo tabia ya kusimbula wasichana wa watu lazima ikome. Kweli si kweli? Na mimi nahakikishia wanabiashara wa Bungoma, kuna tabia ya wanabiashara fulani hii Bungoma kutishatisha wanabiashara, kulazimisha wapatie pesa ili wafanye biashara Bungoma. My friend, siku za nyani zimekwisha. Hiyo Inateleza na Waswahili husema asiyekubali kushindwa si mshindani, na aliye juu tumrudishe wapi? Na kama hataki kurudi chini, mimi ninaenda kupanda juu na nitamteremsha chini. Niseme nisiseme? Tutatembea pamoja, mtanitetea jamani. Sisi mahasla, sisi masafara, sisi maraida, sisi mabodaboda, tutajitetea wenyewe. Ndio mimi I want to assure you, my speaker, my party leader, hakuna mtu atatutisha hii Bungoma kama uko na vijana kama Wafula Wakoli. Mheshimiwa, ukiona niko hapa ni kwa sababu ya hao vijana. Tumetembea na wao tukipigwa mipini na askari, lakini tarehe 8 nitakapokuwa senator, wale askari wanapenda kuja hapa na kunyanyasa vijana.